Nani mzee?
Kwa majina ninaitwa Mzee Samuel Chirchir.
Mhm.
Mimi ni mkaaji hapa, alafu mwenyekiti wa Amani.
Ndio. Wenye mwenyekiti wa amani.
Amani.
Mm.
Kwa hivyo nafikiri ninaishi hapa.
Mhm.
Hapa ni Lake Baringo.
Yes.
Lake Baringo ilikuwa kidogo, lakini baadaye ilikapanuka.
Mm.
Sasa ilipanuka mpaka ikafanya watu wahame. Kuna watu wamehama, walikuwa naishi upande ile ingine, lakini sasa hivi wamehama na manyumba yao wako ndani ya bahari.
Mhm. Mm. Ndani hapa zimezama.
Yeah.
Aha. Ah, changamoto gani mnapitia hapa?
Changamoto ambayo tunakuwa hapa, tunajua sasa changamoto zaidi ni shule.
Mm.
Shule iko ng'ambo ile na watoto wote wako pande hii.
Mm.
Sasa watoto imekuwa vigumu kuenda shule kwa sababu hakuna kitu ambaye inatumia.
Mhm. Ndio.
Tuko na boat moja ambaye ni ya private ambaye inabeba watoto 7 kwa safari moja, na watoto ambaye wako wanahitaji kwenda shule ni watoto 300 na watatu.
Mm. Mm. Watoto 300.
Kwa hivyo wanaanza saa 12 mpaka saa 5, alafu wamalize hiyo watoto.
Mm.
Kwa hivyo sasa hata imeathiri lessons ya class. Sasa walimu watafundisha kuanzia saa 5 mpaka saa 10.
Mhm. Mm.
Na tena ikifika saa 10 watoto wakitaka kuja, kuna upepo kali, upepo ya bahari, hiyo waves.
Mm. Jioni. Mm.
Sasa inasumbua hiyo boat. Sasa watoto tena wanaanza kuhangaika huko.
Mm.
Yeah.
Kuna wakati mwingine watoto wanalala huko.
Kuna watoto wanalala kwa sababu kama wakati iko na mvua, hiyo waves ina vigumu motorboat ipite.
Mm. Ndio.
Sasa itabidi watoto walale kwa matarasi.
Mm. Na mtoto mmoja analipishwa pesa ngapi?
Mtoto mmoja wanalipisha kwa siku, boti inalipa mtoto mmoja shilingi 20, alafu anaenda asubuhi, alafu anarudi lunch time, alafu tena arudi kwa class tena anakuwa 60, alafu sasa mwisho wanaenda nyumbani 80 kwa siku.
Mm. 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 Mhm.
Na mnajua mzazi mmoja ana watoto kama 5.
Mm.
Sasa ukizidisha watoto 5 kwa 80 80, naona ni 400.
Mm.
Na tena hapa watu wanategemea kibarua.
Kibarua ya kawaida.
Kibarua ni wanalipa shilingi 200.
Ndio.
Sasa unaona inazidi 200 ingine ambayo mzazi asijui atatoa wapi.
Kwa kweli.
Yeah.
Naona hapa nyuma ni boma la mtu liko hapa nyuma.
Hapa iko boma ya mtu, hata mtu saa hii wanaishi huko bado kuhama, lakini iko njiani kuhama.
Mm. Maji ishaanza kufika huko.
Masi ndio sianza. Hata kanisa ni hiyo, kanisa la Full Gospel, lakini sasa ile kuna kanisa nyingine ya zamani kwa hapo maji imefikia.
Mm. Mhm. Mm.
Yeah.
Na hizi viboko, hizi minyama ambazo tunaona hapa zinaathiri nyinyi kivipi?
Unajua wanyama ni wanyama.
Mm.
Sasa wakati wote viboko hawataki kushambuliwa.
Mm.
Sasa hivi wanakuwa na wakali, wanafukuza hata boat.
Mm.
Wanafukuza watoto, hata wakati watoto wanataka chota maji wanasumbua.
Mhm.
Na sasa na tena ukiona huko sasa wakilala, ako na wale watoto wao wanachunga.
Mm. Wadogo.
Wakiona watu nafikiri wanataka kuchukua watoto.
Oh.
Yeah.
Okay, asante sana. Tunashukuru kwa muda wako. Karibu.
Asante.
Mm.